Na Bwana kutangaza injili yake, habari njema ya wokovu, tumaini kwa wote. Tumepewa agizo kubwa na Bwana kutangaza injili yake, habari njema ya wokovu, tumaini kwa wote. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. Tujikite kwenye maandiko, tuwe tayari kwa utume. Tushikamane, tuungane, washiriki, wachungaji wote, tuifanye kazi ya Bwana. Tujikite kwenye maandiko, tuwe tayari kwa utume. Tushikamane, tuungane, washiriki, wachungaji wote, tuifanye kazi ya Bwana. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. One voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote. One voice, one voice, one voice, 27. One voice, one voice, utume kwa wote.
Bwana awabariki kwa matoleo mliotoa. Asante.
Zikisema jambo limethibitika, tembea kifua mbele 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 mbele, nuru na giza, wewe ni mwana wa nuru, umevikwa vazi haki ya Kristo, tembea kifua mbele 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 mbele, nuru na giza, umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Mamlaka tuliyopewa hayana mashaka, waweza kanyaga nguvu za shetani kwa mamlaka ya jina lake Yesu. Jina hili halishindwi, jina hili lina nguvu ajabu, waweza kanyaga nguvu za shetani kwa mamlaka ya jina lake Yesu. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi. Umepewa mamlaka makuu, mbingu zimekuamini. Amini, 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 umshindi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wataendelea kumwombea mhubiri? Mbarikiwe, usifumbe macho unapoomba. Mkeshe. Bwana awabariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Watu wa Mungu wa Mabawa, hamjambo? Bwana ni mwema wakati wote.
Naam, nimebarikiwa sana kuabudu siku ya leo hapa Mabawa. Mara ya kwanza kabisa, nami namtukuza Mungu kupata upendeleo huu mkubwa wa kushiriki pamoja nanyi kumwabudu Mungu wetu anayestahili kuabudiwa. Nishukuru sana viongozi wetu wa conference wakiwakilishwa na mhazini wetu Reuben Mbonea pamoja na mkurugenzi wetu aliyeko hapa Mchungaji Jackson Mdingi. Asanteni sana kwa ukaribisho, asanteni kwa huduma, asanteni kwa urafiki, asanteni kwa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Nishukuru pia mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji William Sinyau, kwa kuwa pamoja nasi toka hiyo juzi na mpaka hata jana usiku, lakini kututengenezea mazingira ya kuja kuabudu mtaa wa Mabawa. Asante mchungaji, Mungu akubariki sana. Toka juzi kama ilivyosemwa, tulifika katika jiji la Tanga kwa malengo ya kuangalia maendeleo ya kazi ya Mungu, na kusudi kubwa lilikuwa ni kutembelea kituo maalum cha mvuto ambacho kimeanzishwa hapo mwaka jana na sasa kinaendelea vizuri sana, vizuri sana. Na jana tulikuwa tunakabidhi sadaka ambayo ilitolewa na watakatifu wa Bwana, sadaka ya cherehani 5 kwa ajili ya kusaidia kubariki jamii. Haleluya. Na nipende kuwapongeza sana washiriki wote ambao mmeendelea kuwiwa kwa ajili ya maendeleo na mafanikio ya kituo hicho. Hakika ni kituo muhimu sana. Nami ninaomba Mungu akikuze. Ninaomba Mungu akiimarishe. Na ninawaomba, natoa wito, tafadhali mnaposikia wito wa kushiriki, usisite, kunjua mkono wako, shiriki baraka za kuona kituo hicho kinafanikiwa na kusonga mbele. Asante wale ambao wanahusika kwa karibu. Timu ya wanawake wamefanya jambo kubwa sana, na tunawapongeza na kuomba Mungu awatendee baraka kubwa. Lakini baada ya hapo tunamshukuru Mungu, tulipata wasaa wa kutembelea shule yetu ya msingi ya Kana, shule inayofanya vizuri sana, shule ambayo imemuinua Yesu sana katika jiji la Tanga, shule inayotuma ujumbe kwa makanisa mengine mahalia kusema inawezekana. Nami natoa wito kwa kanisa la Mabawa, hata kama hatuna uwanja wa kutoshea hapa, twaweza kutafuta eneo kungaliko wakati na sisi tukaanzisha shule. Bwana asifiwe. Ninaomba kazi kubwa iliyofanywa na kanisa la Kana Central ikaendelee kuwa kazi ya kuigwa na makanisa mengine yote ya mji wa Tanga na kanisa la Union yetu ya kaskazini mwa Tanzania. Kazi kubwa kubwa sana imefanyika, shule kubwa, wanafunzi 915, lakini na sekondari inajengwa. Na jana tulienda kuitembelea, majengo yamesimama, na kwa mapenzi ya Bwana tulimwambia Mungu hili tamanio la shule kuanza Januari litimie. Shule nzuri ya sekondari, mazingira mazuri ya kuruhusu vijana wetu wapate mafunzo.
Kwa hiyo tuombee mipango hiyo ya kanisa la Kana katika kueneza huduma kwa njia ya elimu kwa jamii. Na ninarudia tena kutoa wito, Mabawa na sisi tuingie barabarani. Unajua wapendwa, wakati ndio huu. Hatuna wakati mwingine zaidi. Wakati wa kushiriki kufanya maendeleo ya utume kwa njia ya kuanzisha taasisi, wakati ni huu. Na wala tusiogope kusema kwamba mbona tu wachache, kwamba pengine hakuna fedha. Mungu hafanyi kazi na watu wanaodhani wanaweza. Mungu anafanya kazi na wale walio radhi kutumiwa na yeye. Haleluya. Ikiwa uko radhi kutumiwa na Bwana, Mungu atakupitisha kwenye barabara la kuzipata hela na mali. Maana anajua kwamba utazitumia kwa utukufu wake na kwa faida ya maendeleo ya kazi ya Bwana. Naomba niwatie moyo washiriki wa Mabawa, tujitoe kikamilifu. Tujitoe kikamilifu. Bwana yuko tayari kututumia. Kwa hiyo tulibarikiwa sana sana siku ya jana, na mimi ninapongeza sana juhudi zinazofanywa katika mji wa Tanga. Nishukuru sana matangazo yanayoendelea na maandalizi kwa ajili ya effort ya jiji. Effort hii itakwenda sambamba na effort zitakazokuwa zikiendelea maeneo mbalimbali katika union yetu, hasa katika jiji la Arusha na jiji la Musoma. Bwana asifiwe. Ma president wenye viti wetu watakuwa jijini Tanga. Ma treasurer wahazini watakuwa jijini Arusha, na makatibu wakuu watakuwa jiji la Musoma. Ni vizuri hata kama sio jiji kuliita jiji, maana sasa Tanga ni jiji, Arusha ni jiji, basi na Musoma nayo ipitie humo humo. Effort ya majiji. Kwa hiyo tutakuwa katika mji ule mkubwa wa Musoma kwa ajili ya kutangaza habari njema kwamba Yesu anakuja. Kwa hiyo tuombee, tushiriki. Usiwe mpenzi mtazamaji. Dhamiria kwa neema ya Bwana kuwa sehemu ya uzoefu huu wa kushiriki kuona watu wakiokolewa na Yesu anakuja, twende nyumbani. Tanga bado ni mahali penye rutuba. Bado wengi wanahitaji kusikia habari njema. Na wewe ambaye tayari umekwisha ingia katika uzoefu huu wa ushirika wa mwana wa Mungu Yesu Kristo, usikumbatie mbaraka huo. Achilia ili watu waambiwe habari za Yesu anayeokoa. Wala usiseme mahali ni hapa ni pagumu. Wewe tumika, acha Yesu afikie mioyo ya watoto wake. Kwa sababu kazi ya kuongoa roho sio ya mwanadamu. Kazi ya kuongoa roho ni ya Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo sisi ni vyombo tu, sisi ni vyombo, na basi niombe Mungu atusaidie tuwe radhi kutumika. Kazi ya Mungu katika union yetu inasonga mbele, na ninafurahi kuwaambia kwamba kwa sasa takwimu zinaonyesha union yetu ina makanisa yapatayo 3671. Ina makundi 1572, lakini ina washiriki kwa sasa 1,100,468. Robo ya pili, Robo ya pili ambayo tumemaliza tu punde, robo ya pili, Bwana alijipatia roho 33,671. Na tunamuomba Mungu kwamba kufikia Disemba, mwisho wa robo ya nne, tuwe tumefika washiriki walioongezeka 60,000 na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari njema, na ninaomba niwasihi tuombee kazi ya Mungu katika union yetu. Union yetu ina mkakati mkubwa wa kujenga ofisi mpya. Ofisi ambazo zimekuwepo zimedumu kutoka mwaka 79. Mwaka 79 wako baadhi hapa ambao hawakuwepo. Lakini ofisi zile zilikuwa bora sana. Lakini wakati huu tunahitaji kwa utukufu wa Bwana ofisi mpya. Jamani, tunahitaji ofisi mpya kwa utukufu wa nani? Sio utukufu wa viongozi, utukufu wa Bwana. Tunahitaji ofisi mpya. Kwa hiyo wito unapotolewa, shiriki mbaraka huu. Alafu nikukumbushe we mshiriki wa Mabawa, asiwepo yoyote wa kubembeleza kauli hii, mambo yamekuwa mengi. Sikia nikwambie, kadiri tunavyoelekea mwisho wa wakati, mambo yatazidi kuwa mengi. Roho ya unabii inasema kadiri tunavyoelekea mwisho wa wakati, mwisho wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu, miito kwa ajili ya fedha itakuwa mingi. Itakuwa mingi. Maana lazima kazi ya Mungu imalizike kwa utukufu. Sema amina. Kwa hiyo unapokuwa mshiriki wa Mabawa, ukisikia wito kwa ajili ya kutoa fedha, mwambie Yesu, niko tayari. Na ukimaliza ibada kama siku ya leo, mwambie Yesu, wiki hii nitendee miujiza mikubwa, Sabato ijayo nije kwa kishindo nyumbani mwako. Simseme amina kubwa. Kwa hiyo tunakusudia kwa neema ya Bwana kujenga ofisi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kanisa katika ulimwengu mzima lina msisitizo mkubwa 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 wa utume. Lakini kanisa likasema, huenda hatujachagua njia sahihi ya kukabili utume. Kanisa likasema kwa miaka hii mitano tunataka msisitizo wetu uwe kujikita katika maandiko, kwa sababu ni ndani ya maandiko tutaimarishwa, tuelekezwe katika kutekeleza utume tulioachiwa. Kwa hiyo kauli inakuja ikisema kujikita katika maandiko, kujielekeza katika nini? Utume. Grounded in the Bible, focused on the mission. Tutakapotumia muda kujikita katika maandiko, tutasukumwa kuelekea kutekeleza utume. Na ndiyo maana ndani ya kujikita katika utume, kujielekeza katika utume, kanisa lina mkakati mkubwa wa sherehe za kukumbuka ubatizo wa Bwana Yesu 2027, na kwa hivyo tunasema One Voice 2027. Bwana Yesu asifiwe. Utume kwa watu wangapi? Utume kwa watu wangapi? Utume kwa watu wangapi? Utume kwa watu wote. Na kwa hivyo wakina mama kwa kina baba, wanaume kwa wanawake, vijana wa kiume na wa kike, watoto wadogo, tunapaswa kuongea kwa sauti kubwa. Na sauti kubwa ili itoke, lazima tuwe na sauti moja. Sauti zetu zote ziungane, zote ziungane. Tunazungumza habari ya dhana ya integration, Integrated for mission, kufungamana kwa pamoja, kila mmoja awepo, kila mmoja ashiriki, kila mmoja awe sehemu ya uzoefu wa kutekeleza utume. Narudia kusema, ukiwa ndani ya kanisa usiwe mpenzi mtazamaji. Geukie mwenzako mwambie usiwe mpenzi mtazamaji. Shiriki. Bwana asifiwe. Basi nimalize kwa kuwaletea salamu kutoka kwa viongozi wetu wa Union. Mwenyekiti Pastor David Mpwani yuko makambi huko Dar es Salaam. Aliwasalimia sana. Mwazini wetu Elda Mavanza yuko kwenye makambi huko Biharamulo, naye anawasalimia sana. Basi wapendwa, kwa muda mfupi natamani nishiriki au tushiriki pamoja wazo fupi la mchana wa leo. Chakula ambacho Bwana ametuandalia mchana wa leo kupitia wazo fupi. Mungu anaponyimwa utukufu. Mungu anaponyimwa utukufu, nini kinatokea? Mungu anaponyimwa utukufu. Tuombe. Baba yetu mwema, wewe umechagua kutuleta mbele zako leo, na sasa wapakulie watu wako chakula kile ulichokusudia leo. Baba, ninaomba kwamba useme na mtu mmoja mmoja. Ninaomba mchana wa leo mioyo yetu iwe wazi, masikio yetu yawe yamefunguka na macho yetu yawe yamefunguliwa. Tukusikie, tukuone, na katika mioyo yetu tukukaribishe. Zungumza na mtu mmoja mmoja hapa. Zungumza hata na yule ambaye atakuwa akifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mahali popote, wakati wowote, sema naye. Tubariki Bwana, nitumie kama chombo chako kwa muda mfupi huu katika kuliwasilisha wazo la mchana wa leo kwa jina la Yesu, amen. Mungu anaponyimwa utukufu. Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa nini? Kwa utukufu wa Mungu. Na ndiyo maana tumeimba wimbo nambari 3, Mungu atukuzwe kwa mambo yote. Katika mambo yote, wakati wote, tafuta kuwa kisababishi cha Mungu kutukuzwa. Na nitasema haraka kwako unayesikiliza kwamba asili ya Mungu ni ya kutukuzwa. Kwamba Mungu anapenda kutukuzwa. Mungu anapenda kusifiwa. Mungu anapenda kuabudiwa. Mungu anapenda kuinamiwa. Utukufu ni chakula cha Mungu. Asili ya mwanadamu ni ya kutukuza. Aha. Asili ya Mungu ni kutukuzwa. Nataka nisikie mkijibu. Asili ya Mungu ni kutukuzwa. Asili ya mwanadamu ni kutukuza. Kwa hiyo kamwe katika maisha yako usipende kutukuzwa, maana sio chakula chako.
Kutukuzwa ni chakula cha Mungu. Anapenda kutukuzwa, anapenda kusifiwa, anapenda kuinamiwa. Lakini mimi Enoch Sando, asili yangu sio kutukuzwa. Asili yangu mimi ni kutukuza. Asili yangu mimi ni kuabudu. Asili yangu mimi ni kumuinamia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchana wa leo Mungu anataka tuelewe ya kwamba watu wa Mabawa, chakula cha Mungu ni utukufu. Haleluya. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Mungu anapenda kusifiwa. Hey, Bwana asifiwe. Mungu hapendi kuchanganywa. Yani uliangalie hili ua halafu uanze kulinamia hili ua. Mungu anajisikia vibaya. Mungu anajisikia wivu. Mungu anajisikia hasira, maana utukufu wake haushirikishwi na mwingine na chochote. Utukufu ni wake na wake peke yake. Sema amina. Isaya 48 mstari wa 11, Biblia inasema, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Utukufu kwa Mungu ni haki yake. Analinda haki yake. Watu wa Mabawa, Mungu anapenda kutukuzwa. Swali ni kwamba kwa nini Mungu atukuzwe? Kwa nini Mungu atukuzwe? Kwa nini Mungu adai kutukuzwa? Kwa nini Mungu aseme utukufu wangu sitampa mtu mwingine? Kwa nini Mungu aabudiwe? Kwa nini Mungu asifiwe? Nataka tusome vifungu vichache kwa haraka hapa. Isaya 46, tunataka kujibu swali. Kwa nini Mungu atukuzwe? Kwa nini tuimbe Mungu atukuzwe kwa mambo yote? Kwa nini tuimbe wimbo huo? Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu Biblia Takatifu linasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yote. Bwana asifiwe. Nitatenda mapenzi yangu yote. Nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa nini Mungu atukuzwe? Kwa sababu Mungu ana asili ya milele. Bwana asifiwe. Mungu ana asili ya milele. Mungu ndiye mwanzo wa maisha yetu. Na anasema yeye ndiye anayetoa shauri na shauri lake likasimama, na kwamba mapenzi yake ndiyo yatakayotendeka. Isaya 43 mstari wa 3. Isaya 43 mstari wa 3, Biblia inasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mstari wa 11, mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi Hapana mwokozi. Fungu la 15, mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Kwa hiyo nitukuzeni, kwa hiyo nisifieni, maana mimi ndiye ukombozi wenu. Kwa hivyo swali ni kwamba kwa nini tunamtukuza Mungu? Kwa sababu yeye ndiye ukombozi wetu. Haleluya. Kwa nini tunamtukuza Mungu? Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamtukuza Mungu? Kwa sababu yeye ni muumba wetu. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwepo. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa mwanamke. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa mwanamme. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa mchungaji. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa mkurugenzi. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa mhazini. Yeye ndiye sababu ya mimi kuwa hapa nilipo. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa mshiriki wa Mabawa. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa katika mji wa Tanga. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa katika hiyo ajira. Yeye ndiye sababu ya kuwa na hiyo biashara, huo mradi. Yeye ndiye sababu ya wewe kuwa hai. Kwa hiyo mtukuze, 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 mtukuze. Zaburi ya 81 mstari wa 10, Biblia inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Kwa hiyo nitukuze. Mungu ni muumbaji na mkombozi. Mungu anaponyimwa utukufu ananyimwa chakula chake. Mungu anaponyimwa utukufu ananyimwa ibada. Mungu anaponyimwa utukufu anadhulumiwa, anahujumiwa. Mungu anaponyimwa utukufu anatangaziwa kuwa yeye siyo Mungu. Mungu anaponyimwa utukufu anatangaziwa ya kwamba yeye amekoma kuwa Mungu. Na wewe unayemnyima Mungu utukufu unamtangazia Mungu ya kwamba mmebadilishana, kwamba wewe umegeuka kuwa Mungu na yeye amegeuka kuwa anayepaswa kukuabudia. Mungu akinyimwa utukufu anakoma kuwa Mungu kwa yule mtu anayemnyima Mungu utukufu. Chochote kinachokuzuia umnyime Mungu utukufu ni kamungu kadogo. Halo? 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 Wangapi tuko pamoja? Punga mkono. Na unajua nilisahau kuwapongeza watu wa Mabawa kwa kuwa na viti vizuri vya maana. Viti ambavyo usipokuwa mwangalifu utabembelezwa kulala. Na abarikiwe yule ambaye niliambiwa alileta viti hivi. Libarikiwe tumbo lililomzaa huyo mtu. Jina la Bwana litukuzwe. Alifanya ili Mungu atukuzwe. Na ndilo tunachojifunza. Fanya kwa utukufu wa Bwana. Fanya kwa utukufu wa Bwana. Kwa hivyo nilikuwa nasema chochote kinachokuzuia umnyime Mungu utukufu kimegeuka kuwa kamungu kadogo. Yaani umegeuka kuwa na ibada ya sanamu. Yaani ibada ya sanamu si lazima uanze kushika msalaba, unaanza kutembea, unasema oh msalaba, msalaba, msalaba. Si lazima uende uinamie kang'ombe, uinamie kambuzi. Kumbe tunaweza tukawa tupo kanisani, tunaamini katika amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, lakini sisi ni watu wa ibada, tuna ibada za sanamu. Katika majumba yetu tunaweza kuwa na ibada za sanamu. Katika biashara zetu tunaweza kuwa na ibada za sanamu. Katika ofisi zetu tunaweza kuwa na ibada za sanamu. Hata ndani ya kanisa tunaweza kuwa na ibada za sanamu. Ikiwa hutampa Mungu utukufu, wewe umejiunga na ibada ya sanamu.
Halo? Halo? Huo nao ni ukweli mchungu. Tunaweza kuwa waabudu sanamu bila sisi kujua, kwa sababu tumemnyima Mungu utukufu. Ukitaka kuanguka, mnyime Mungu utukufu. Ukitaka kuinuka, mpe Mungu utukufu. Hamjasikia nimesema ukitaka kuanguka fanya nini? Mnyime Mungu utukufu. Ukitaka kuinuka, shemasi, mpe Mungu nini? Mpe Mungu utukufu. Mabawa, nasema hivi, nimetumwa na Mungu kuwakumbusha kwamba mabawa, mkitaka kuanguka mnyimeni Mungu utukufu. Lakini kama mkitaka kuinuka, kama mkitaka familia ziwe bora, kama mkitaka biashara ziende, kama mkitaka maisha yenu yawe bora, watoto wenu wafanikiwe, mpeni Mungu utukufu. Mpeni Mungu utukufu. Ni salama kujihoji kwa kila lote unalolifanya. Ukihubiri moyoni unataka nani atukuzwe? Ukisimama kuimba unataka nani atukuzwe? Ukitumika unataka nani atukuzwe? Ukiwa kiongozi wa idara kanisani unataka nani atukuzwe? Ukitoa sadaka unataka nani atukuzwe? Unaporudisha zaka unataka nani atukuzwe? Unapovaa unataka nani atukuzwe? Unapoishi unataka nani atukuzwe? Chochote unachokifanya mwisho unatamani nani ainuliwe? Changamoto ni kwamba yote tunayoyafanya haya niliyoyataja, wengi wetu tunataka nafsi ziinuliwe. Na ndio maana hata kwenye lesoni tulikuwa tunaambiwa ya kwamba lazima nafsi ife. Changamoto ya migawanyiko kanisani ni kwa sababu nafsi za wengi wetu zinaishi, zinatawala. Na haiwezekani Mungu akapewa utukufu ikiwa nafsi bado iko hai. Ikiwa tutampa Mungu utukufu ni pale ambapo tutakubali kusalimisha nafsi chini ya miguu ya Yesu Kristo. Sema amina. Swali ni kwamba maisha unayoishi, nani anayetukuzwa? Hata unaposimama hapa mzee wa kanisa unatoa matangazo, ni nani anayetukuzwa? Nani anayetukuzwa? Wimbo umeimba hapo mzuri kabisa na waimbaji, na Mungu awabariki sana waimbaji. Kwaya vijana, kwaya kanisa, Mungu awabariki sana. Waimbaji wamesema umepewa mamlaka, wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi, umepewa mamlaka. Na wamerudia rudia, umepewa mamlaka, umepewa mamlaka. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Hivi mlipokuwa mnaimba hayo, nani ametukuzwa? Mlikuwa mnatamani nani atukuzwe? Ni dhamira yenu kweli Mungu atukuzwe, ama mlitamani washiriki wasikie voko alafu waseme amina? Kuna mahali fulani kwaya moja tulikuwa na kongamano la uimbaji. Sasa kwaya moja ambayo ilihisi ni maarufu ikapigwa chini. Baadaye wakaanza sasa kutoa malalamiko, wakaandika barua, wakachapa barua, wakatutuhumu, wakatutukana. Tulikuwa ofisini, wakasema kwenye barua wanaandika, wanasema sisi kwaya yetu hata waliokuwa wakisikiliza imefanya vizuri, ndio maana ilipokuwa kile kimaliza kuimba amina zilikuwa nyingi. Sasa ukasema kumbe amina zikiwa nyingi maana yake mmefanya vizuri sana. Na hivi Mungu akitazama amekubali hiyo sadaka? Kumbe wasiposema amina maana yake hamjaimba vizuri. Swali la msingi ni hili, kabla hujaondoka, Hivi unapokuwa umekuja kanisani, nani anatukuzwa? Unapokuwa unaenda, unafanya ile biashara, unapokuwa nyumbani, unapokuwa safarini, unapokuwa ndani ya basi, unapokuwa ndani ya meli, unapokuwa ndani ya ndege, unapokuwa unaendesha bodaboda, unapokuwa unaendesha gari lako ulilonunua hivi karibuni, unapokuwa unaendesha gari lako ambalo umekuwa nalo kwa kitambo, hivi ni nani anayetukuzwa? Natamani mchana wa leo tuondoke hapa fikra zetu zikiwa zimechokozwa kujiuliza mara zote kwamba hivi maisha yangu mimi nikiamka nani anayetukuzwa? Nikiondoka nani anayetukuzwa? Nikisafiri ni nani anayetukuzwa? Nikirudi baada ya siku kumalizika nani anayetukuzwa? Nami namuomba Mungu atusaidie wote tuliokuja kuabudu siku ya leo na wote ambao tunashirikiana pamoja popote pale ulipo, maisha tunayoishi Mungu atukuzwe. Sasa natamani tuangazie tu mifano michache tunapoelekea mwisho. Mifano ya walioshindwa kumpa Mungu utukufu. Kumbuka somo linasema Mungu anaponyimwa utukufu. Nini kinatokea Mungu anaponyimwa utukufu? Utakumbuka malaika mkuu zamani hizo aliyekuwa anaitwa Lucifer. Lucifer. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 28 na Isaya 14, sura hizo za vitabu hivyo vinaelezea habari za Lucifer aliyekuwa malaika mkuu mbinguni ambaye baadaye alitupwa, akaondolewa, akafukuzwa kutoka mbinguni. Nini kilichopelekea Lucifer akafukuzwa mbinguni? Biblia inasema alijitukuza mwenyewe, alijiinua mwenyewe, alitamani kiti chake kiwe kiinuliwe, kiwe na hadhi ya Mungu mwenyewe. Na Lucifer alipong'ang'ana kwamba ainuliwe na awe katika nafasi ya Mungu, akaanza kujiona kwamba anafaa kama Mungu, na naye anafaa kuabudiwa, na naye anafaa kufuatwa, na naye anafaa, anastahili, ni bora, ni bora. Ndipo akajiinua, kiburi kikamwinuka, na huo ukawa mwanzo wa Lucifer kushuka. Maana alianza kushawishi na akafaulu kushawishi theluthi ya malaika mbinguni, wakaanza kuimba wimbo wake, wakaanza kumfuata, na matokeo yake akawa shetani. Nikajifunza kitu kikubwa hapa, Pastor Mdingi. Kumbe mtu akijiinua anakaribisha ushetani. Hello? Hello? Mtu akijiinua anakaribisha ushetani. Kila unapofanya jambo au kitu kinachomnyima Mungu utukufu, unajiimarisha kuwa shetani. Kwa hiyo ukitaka kueleza maana ya shetani ni nini, kumnyima Mungu utukufu. Hiyo simple definition. Who the devil is, who Satan is. Mnyime Mungu utukufu ni ushetani. Lakini mfano wa pili ni Mfalme Nebukadreza. Mfalme Nebukadreza, mfalme wa dola ya Babeli, wote tunafahamu habari zake. Wakati fulani Mfalme Nebukadreza aliota ndoto Katika sura ya pili ya kitabu cha Danieli, alipoota ndoto, unafahamu ile ndoto ambayo aliota, ambayo inabeba unabii wa muda mrefu. Unabii wa muda mrefu. Mfalme Nebukadreza alipoota ile ndoto ile akaona sanamu ambayo ilikuwa imegawanyika katika sehemu kadhaa. Sehemu ya kichwa, sehemu ya kifua, sehemu ya tumbo, sehemu ya miguu na kwenye nyayo. Na akaambiwa ya kwamba kile kichwa kilikuwa cha dhahabu, kinawakilisha dola ya Babeli. Na kifua kinawakilisha dola nyingine, kile tumbo na miguu na nyayo zinawakilisha dola mbalimbali. Akaambiwa ya kwamba kile kichwa kinawakilisha ufalme wa dola, kichwa cha dhahabu. Mfalme Nebukadreza akasema, ha? So mimi ndio dhahabu. Akaanza kujiona kwamba ilipofika sura ya 3 ya kitabu cha Danieli, Mfalme Nebukadreza kwa sababu aliambiwa dola yake ndiyo inawakilishwa na dhahabu, akaamua kwa msukumo huo kujenga, kutengeneza sanamu nzima nzima ya dhahabu. Yaani akitangaza ya kwamba sitaki vidola vingine, nataka mimi niwe dhahabu, kuanzia kichwa mpaka nyayo dhahabu. Akaitengeneza dhahabu kama unavyofahamu na akaitundika pale juu. Mfalme Nebukadreza akaendelea kuotwa kiburi, kiburi, kiburi kikainuka, kiburi kikainuka. Ilipofika sura ya 4 ya kitabu cha Danieli, unabii ukatokea. Mfalme akaota ndoto, akaonyeshwa, akaona mti mkubwa, na ule mti mkubwa una matawi makubwa, na matawi hayo makubwa ndege wa kutoka dunia yote wanakuja, wanaishi hapo, wanapata kivuli hapo. Na baadaye akaona ule mti umekatwa na kikabaki kisiki. Na tafsiri yake ikawa kwamba ule mti ulioota ni mfalme Nebukadreza, mfalme wa dola la Babeli. Na kwa sababu ili itafika mahali kwa sababu ya kujiinua, ule mti utakatwa, matawi yatakatwa na kitabaki kisiki, na kwamba ataondolewa kutoka kwenye mamlaka. Yule mfalme Nebukadreza hakutia moyoni maonyo hayo. Na matokeo yake baada ya mwaka mmoja mfalme Nebukadreza akasimama, akainuka, anatembea juu ya eneo lake alilojenga, jengo kubwa la ikulu, akatembea akisema hakuna mwingine kama mimi. Alipojiinua akisahau maonyo yaliyofunuliwa kwake, Mfalme Nebukadreza akarukwa na akili na akapelekwa porini, akageuka kuwa mnyama kwa muda wa miaka 7, akawa anakula kama mnyama, akawa anaishi kama mnyama, nywele zikaota kama mnyama, kucha kama mnyama, kwa muda wa miaka 7. Na katika kilele cha miaka 7, Mfalme Nebukadreza, kilele cha miaka 7, akiwa porini, akainua kichwa chake, macho yake akatazama juu, akaanza kuona Mungu ndiye anastahili utukufu. Alipogeuka na kuanza kumpa Mungu utukufu, akili zikamrudia. Na ndipo akarudishwa ikulu. Mungu alimtunzia kiti chake. Alitaka mfundishe somo. Alitaka ulimwengu wote ujue ya kwamba ukimnyima Mungu utukufu utarukwa na akili. Lakini utakapogeuka ukampa Mungu utukufu, akili zako zitarejea. Mfalme Nebukadreza akarudi kwenye kiti, lakini akiwa ametuachia somo.
Akaamua kujisalimisha, akatubu, akaungama. Nami napenda niombe mchana huu wa leo, washiriki wa Mabawa tulioko hapa, endapo kuna namna yoyote ile ulimnyima Mungu tukufu, jisalimishe sasa. Mpe Mungu utukufu. Mfano wa mwisho ni mfalme Belshaza katika kitabu cha Daniel sura ya 5. Wote tunafahamu mfalme Belshaza alikuwa ni mjukuu wa Nebukadreza. Mfalme Belshaza naye akatengeneza sherehe kubwa, akachukua vyombo ambavyo vilikuwa vimetekwa kutoka Yerusalem, kutoka kwenye hekalu, akaanza kuvitumia kunywea pombe, kunywea mvinyo, akaanza kuitukuza miungu ya dhahabu. Na akiwa katika sherehe, vikatokea vidole kwenye ukuta vikaandika Mene Mene Tekeli na Pelesi. Na Daniel akaitwa, kwa kufanya kisa kuwa kifupi, baada ya wengine wote kushindwa kutafsiri, Daniel akaitwa kwa kusukuma na Roho wa Mungu, akatafsiri maneno yaliyoandikwa kwenye ukuta. Mfalme akaambiwa, ufalme wako umepimwa na imeonekana kwamba umepungua na kwamba Mungu atainua mwingine badala yako. Biblia inasema usiku ule ule, usiku ule ule, Mfalme Belshaza aliuawa kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kumdhalilisha Mungu, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Alimnyima Mungu utukufu, akapoteza cheo, akapoteza maisha. Swali la msingi ni hili tunapomaliza mchana huu. Unawezaje kumpa Mungu utukufu? Unawezaje kumpa Mungu utukufu? Napenda nikupendekezee mambo tu machache, na Roho wa Mungu ataendelea kukufundisha mengi zaidi. Na nikupendekezee mambo machache tunapomalizia. Utawezaje kumpa Mungu utukufu? Kama tuko pamoja sema amina. Utawezaje kumpa Mungu utukufu? Jambo la kwanza, unapomtambua kuwa yeye ni chanzo cha vyote na mmiliki wa vyote na mtawala juu ya wote na vyote. Jambo la kwanza, mtambue Mungu. Haleluya. Mtambue Mungu. Tambua ya kwamba yeye ndiyo chanzo cha vile vitu unavyovimiliki. Tambua ya kwamba yeye ndiye chanzo cha ndoa yako. Tambua ya kwamba yeye ndiye chanzo cha afya yako. Tambua ya kwamba yeye ndiye chanzo cha mambo yote na vitu vyote. Mtambue Mungu. Recognize God. Mpe Mungu utukufu. Mtambue ya kwamba yeye ndiye chanzo cha uhai ulionao. Kama we ni mrembo, chambua ya kwamba yeye ndiye chanzo cha huo urembo. Kama we unaimba, una sauti nzuri ya kuimba, watu ukianza kuimba watu wanamtukuza Mungu. Mtambue Mungu kwamba ndiye amekupa. Ukisimama hapa ukafundisha, ukahubiri na watu wakabarikiwa, mtambue Mungu ndiye anayekutumia. Katika maisha yako jifunze kumtambua Mungu. Katika maisha yako jifunze kumtambua Mungu. Katika kumtumikia Mungu kwako jifunze kumtambua Mungu. Jambo la pili, unapomtumikia kwa talanta, unapomtumikia kwa mvuto, unapomtumikia kwa wakati ulio nao, unapomtumikia kwa mali zako, unapomtumikia kwa fedha zako, unapomtumikia kwa afya ulio nayo, unapomtumikia kwa mwili wako, Mungu anatukuzwa. Kwa hivyo nasimama hapa kukukumbusha, mtumikie Mungu kwa talanta ulizo nazo. Mtumikie Mungu kwa mvuto ulio nao. Mtumikie Mungu kwa mali, kwa fedha, kwa wakati, kwa afya, kwa mwili. Mtumikie Mungu, Mungu atatukuzwa. Mungu atatukuzwa. Ukiwa na mali itumie Mungu atukuzwe. Itumie, Mungu atukuzwe. Lakini jambo lingine, Mungu namna gani utafanya umtukuze Mungu? Unaporudisha zaka na kumtolea sadaka. Unapomrudishia Mungu zaka, unapomtolea sadaka, Mungu anatukuzwa. Mungu anasema huyu ametambua ya kwamba mimi ndiye ninamiliki kila kitu, mimi ndiye ninayempa. Kwa hivyo kila unaporudisha zaka na kila unapotoa sadaka, Mungu anatukuzwa, watu wa Mabawa. Kwa hiyo ninaomba asiwepo mshiriki yoyote wa Mabawa ambaye hatarudisha zaka wala kutoa sadaka. Asiwepo yoyote, maana atajipalia moto. Pendekezo langu mchana wa leo kwako, mpe Mungu utukufu. Mpe Mungu utukufu. Mpe Mungu utukufu. Siri ya mafanikio katika maisha, mpe Mungu utukufu. Ukitaka kuinuliwa, mpe Mungu utukufu. Kumbuka, ukitaka kuanguka, mnyime Mungu utukufu. Lakini ukitaka kuinuka, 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 kuinuka katika biashara, kuinuka katika familia, kuinuka katika ndoa yako, kuinuka katika ule mradi, kuinuka katika Ukristo wako, kuinuka kiroho, kuinuka katika imani, mpe Mungu utukufu. Mpe Mungu utukufu. Mpe Mungu utukufu. Ukitaka kuinuliwa, mpe Mungu utukufu. Nami mchana wa leo ninakupendekezea mshiriki wa Mabawa, mpe Mungu utukufu. Mshiriki wa Mabawa, mpe Mungu utukufu. Wangapi wanamuomba Mungu, Mungu nisaidie katika maisha yangu nikupe utukufu? Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Sasa tukiimba ule wimbo namba 3, utakuwa unaleta maana. Maana unajua kwa nini Mungu atukuzwe. Na wakati tunakwenda kuimba wimbo huu, yawezekana miongoni mwetu yuko mtu mmoja, yuko dada, yuko kaka, yuko baba, yuko mama hapa, ambaye moyoni mwake anasikia kuna mwako mkali unaendelea, na anakiri wazi ya kwamba katika maisha yake amemnyima Mungu utukufu. Amemnyima Mungu utukufu. Ametembea kishetani shetani. Ameng'ang'ania utukufu wa Mungu. Na hata ikafika mahali akajikwaa, akarudi nyuma. Akarudi nyuma. Na huenda hata alipoteza ushirika. Anatamani kufanya maagano upya na Mungu wake. Anatamani kujitoa. Anatamani kwa neema ya Bwana abatizwe. Na huenda yuko hapa mmoja ambaye alikuwa bado hajajiunga na kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato. Huenda yuko hapa, nani ajuae? Huenda yuko hapa mtu mmoja, na unasema kwa neema ya Bwana nataka nijitoe, nataka kutoa maisha yangu, nataka nitoe maisha yangu kwa Yesu, nataka nimtumikie Yesu, nataka nimtumikie Yesu, nataka maisha yangu yawe dhabihu yenye maana mbele za Bwana. Unatamani kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Wimbo huu namba 3 unapoimbwa, nikutie moyo, tembea, tembea bila ya kuogopa yoyote, macho ya mwanadamu. Tembea kwa ujasiri. Tembea kwa ujasiri. Unatamani kusalimisha maisha yako kwa Yesu, unatamani kubatizwa, tembea kuja mbele, tembea kuja mbele. Mungu atukuzwe kwa mambo yote.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo
Kuna mmoja
Msifu, msifu, dunia sikia.
unatamani kutoa maisha yako kwa Yesu? Tembea uje mbele.
Msifuni, msifu, watu wafurahi.
Je, kuna yeyote
Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana,
unatamani kusalimisha maisha yako kwa Yesu? Unatamani Mungu atukuzwe katika maisha yako?
tukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifuni, msifuni, dunia sikia.
Je, kuna yeyote anayesikia Roho wa Mungu anazungumza naye?
Msifu,
Unatamani kusalimisha maisha yako kwa Yesu?
watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana,
Unatamani kumpa Yesu maisha yako? Unatamani atukuzwe katika maisha yako? Unatamani kumtumikia? Unatamani kutoa maisha yako? Unatamani kubatizwa? Unatamani kuweka mambo yako sawa na Yesu?
ukamtukuze kwa mambo yote.
Ikiwa upo hapa na unasikia, tembea kuja mbele.
Alitufundisha mambo
Usipoteze nafasi hii.
alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa Yesu atakuja tutamwona.
Yawezekana uko darasa la ubatizo lakini bado hujafanya maamuzi, na unasikia unatamani kutoa maisha yako.
Msifuni, dunia sikia.
Ubatizo ukifanyika na wewe uwe miongoni mwa watakaobatizwa.
Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, kamtukuze kwa mambo yote.
Umtukuze Mungu katika maisha yako. Ikiwa upo dada, kaka, mama, baba, tembea kuja mbele, tembea kuja mbele. Amen. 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 Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana wa leo kwa kutupakulia chakula. Umetukumbusha kwamba ni hatari tunapokunyima utukufu. Baba, ukweli ni kwamba kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukikunyima utukufu, na kumbe kila mara tunapokunyima utukufu ndipo tunaimarisha ushetani ndani yetu. Tunajiengua mbali na wewe, tunajiengua mbali na baraka zako, mbali na ulinzi wako. Na wala unaogopa kwamba utatusaidiaje ikiwa tumejitenga na wewe. Baba, mchana wa leo ninaomba wanaume wote tulioko hapa utusamehe. Wanawake wote walioko hapa uwasamehe. Vijana wote wa kiume na wa kike, watoto wadogo wavulana kwa wasichana uwasamehe. Kama kuna yeyote yule ambaye amekunyima utukufu, Baba, tunaomba msamaha mchana wa leo. Tunaomba utupe mwanzo mpya, mwanzo wa ushindi. Kanisa la Mabawa liwe kanisa lililobarikiwa. Hata wageni ambao tumekuja hapa leo tukabarikiwe. Tukadhamirie kwa neema yako kukupa wewe utukufu katika maisha yetu, tukupe utukufu. Hata juma hili tunalokwenda kuanza, wewe ukatukuzwe. Katika safari zetu wewe ukatukuzwe. Mashambani wewe ukatukuzwe. Tukiwa mjini wewe ukatukuzwe. Baba, hata tukiwa kwenye bodaboda wewe ukatukuzwe.
Tukiwa ndani ya mabasi, wewe ukatukuzwe. Tukipanda ndege, tukipanda meli, wewe ukatukuzwe. Asubuhi ukatukuzwe, mchana ukatukuzwe, hata ikiwa usiku, wewe ukatukuzwe. Maisha yetu yote wewe ukatukuzwe hadi ukamilifu wa dahari. Baba, mchana wa leo basi, kwa kuwa umetukubali upya, naomba kila mmoja aliyeko hapa atakapotoka mahali hapa, mkono wako uende pamoja naye. Naomba Mungu wabarikie watoto wako watakapokuwa wakianza safari ya juma jipya la kazi. Anza pamoja nao, uendelee pamoja nao. Nenda ukazitembelee shughuli zao ukazibariki. Nenda ukatembelee biashara zao ukazibariki. Nenda katembelee uchumi wao ukaubariki. Nenda katembelee familia, tembelea ndoa ukazibariki. Mipango ya watu wako ukaibariki. Wale ambao wanaenda ofisini, nenda kwenye ofisi zao ukazibariki. Na wageuze kuwa vituo vya mvuto. Yani watu wasiokujua wakiwatazama wavutwe kuwafuata, maana wanakufuata wewe Mungu wa mbinguni, maana wamechagua kukupa wewe utukufu. Kwa hivyo ninaomba uwabariki watoto wako. Ikiwa kuna yeyote hapa aliye mgonjwa, apone kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna yeyote mwenye mizigo, mtue mizigo yake, aondoke akiwa mwepesi kwa jina la Yesu. Basi Mungu wa mbinguni, amani yako izidi kutawala na neema yako iwe ya kutosha. Wabariki viongozi wetu wa conference, wabariki wakurugenzi, wabariki wachungaji wetu, mchungaji Sinyau na wachungaji wenzake kanda ya jiji la Tanga. Baba, wabarikiwe sana na washiriki wote. Amani ya Bwana izidi kuwa katikati yao. Wapendwa, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kutamalaki katikati yenu. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani tele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kila mmoja aseme amina. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nimebarikiwa na sina mashaka ya kwamba na wewe Mungu amekugusa katika hili. Mungu aturehemu. Ikiwa katika kuimba kwetu, ikiwa katika kutembea kwetu, kuna mahali tumemnyima Mungu utukufu, na aturehemu na aturejeshe na ajirudishie heshima yake, na atufanye sisi kumwabudu, na sisi yeye abaki kuwa Mungu na sisi kuwa viumbe vyake. Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya mtaa wa Mabawa kuwashukuruni ninyi nyote viongozi wetu kuthamini na kuona kwamba kushiriki pamoja nasi katika ibada hii ni moja ya baraka. Mungu nawabariki sana. Hakika mwaka huu ninaona tofauti kwa Mabawa. Nakumbuka kulikuwa na ibada tumeongozwa hapa na katibu wa conference yetu, na alipofungua baraka zikaja. Kwa bahati siku nyingine tukaabudu pamoja na mstaafu aliyekuwa makamu mwenyekiti wa General Conference, Pastor Mbwana hapa. Kama mnanisikia na mnajibu na museme amina. Na leo tena kanisa kiongozi yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninafikiri mwenye sikio na asikie. Katika zaidi ya makanisa 3670 na kitu, na leo Mungu ameshiriki pamoja nasi kupitia huduma ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana ya kwamba tukihudumu sisi wengine Mungu hayupo, lakini ya kwamba kanisa makanisa 3,000 na 670 na kitu sio machache. Na kumpata kiongozi katika hiyo sio jambo rahisi. Hakika hatutabeza kuwepo kwenu. Mungu na wabariki sana. Katika wingi wa ratiba iliyogubikwa na umuhimu wote uliokubalika katika ratiba yake, lakini ameruhusu kushiriki pamoja nasi. Pastor, hatutasahau. Mungu na akubariki sana. Na viongozi wetu tunaomba mtusalimie mnaporudi. Waambieni viongozi wa conference, mwenyekiti pamoja na katibu, tunawapenda, tunawaombea. Na mhazini, siku nyingine njoo peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Njoo peke yako, maana unanyimwa ule uhuru ili na wewe tushiriki pamoja. Huyu ninaamini tuko pamoja naye kwa namna yoyote. Na kiongozi wetu kutoka ofisi ya Union, ninaomba utuchukulie salamu zetu. Tunawapenda, tunawaombea. Tunajua kazi ambayo mnayofanya ina riski kubwa, safari za hapa na pale. Mungu awashikilie katika mikono yake. Mnakutana na viongozi wa serikali wa ngazi mbalimbali na wakati fulani wa kimataifa. Mungu awaheshimishe kwa namna inavyostahili. Na kwa somo lililotoa leo, hakika umetunyenyekeza. Mungu akuchukue katika mabawa yake, naye akutumie kokote utakakokuwa. Bwana akubariki. Wapenzi, wale wote waliohudumu pamoja nasi katika ibada hii, watu wa media, Mungu na wabariki sana. Hakika sina lugha ambayo pengine ingeweza kutosha kibinadamu kusema zaidi ya asanteni sana, na Mungu awabariki. Huduma yenu Mungu awabebe katika mikono yake, na popote mtakaposema, ruhusuni baraka za Bwana zibaki pamoja katika hiyo. Na tunapotoka viongozi wetu mchana huu, kulingana na ratiba ambayo imebana, baada ya chakula cha mchana wataondoka. Mnasemaje kwa ajili ya huduma yao? Wangapi wanasema karibuni tena wakati mwingine? Jamani, karibuni sana. Wakati wa kutoka tutaimba wimbo namba 38, na sifu shani ya Mungu.